Hivyo ni vitisho vya papa, vitawatisha tu wasiojua. Havimtishi mvuvi akashindwa na kuvua.
Kabisa mamangu. Mama. Mama usiwe hivyo. Basi. Alafu lefali wetu ni mume wetu Mzome. Si unanielewa? Wewe ndio utakuwa na maamuzi sahihi mume wangu. Lakini tusikuchoshe. Inaonekana kabisa mpenzi wangu umechoka. Unahitaji kwenda kupumzika, si ndio?
Mmechoka, mnataka mkapumzike. Sasa kama umechoka, karibu dada.
Mzome, huyu mke wako anajifanya na mdomo sana. Sasa basi, mimi simuogopi kwa lolote lile, niko tayari. Kama yeye ana mdomo na mimi mdomo mnaye. Yaani anaonyesha kabisa kwamba ukimnyamazia kimya anataka kupande mtu kichwani. Mimi sio mtu wa kupanda kichwani.
Bwana mtoto laini laini wewe jamani.
Bwana, mimi simaanishi hivyo. Namaanishia huyu mke wako huyu. Yaani akitaka mbwai mbwai tutaonyeshana huyu.
Lazima sasa uwe na gadi. Gadi yani ulinzi ule kidogo, gadi ya maneno maneno yale muhimu sana hapo kipenzi changu habibti.
Sasa hiyo gadi ndio ina maana gani?
Na maanisha ni gadi uwe na ulinzi. Ulinzi wa maneno maneno yale uwe na zuia zuia, muhimu sana uvumilivu. Stamala wajada.
Yaani usinitie nizamu ya uoga. Yaani yule atakachokitaka na mimi ndo nitakachokifanya. Kama alivyosema, yeye kanipokea na mimi nimempokea. Atakavyokuja ndo hivyo hivyo.
Eh?
Alafu sasa mume wangu, nisikuchoshe. Huu unajua ndo muda mzuri wa mimi nawe kwenda kupumzika. Hivyo basi, twenzetu tukalale.
Nanisisimua nywele. Tangulia basi kipenzi changu habibti.
Jamani, wewe ndo unapajua twende wote.
Oh, kwani nakuwa mbali basi? Nakuwa nyuma nyuma nione backyard. Nakuwa kama jibu. Nifuatilie mzoga wako. Sio kwa jibu nenda zake kumbe mbali anafuatilia majike huko.
Aya. Sawa.
Nataka ni area production. Pati kama jibu nafuata mzoga wake sasa. Wow. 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 Alafu nyau nyau. Miau. Nataka nyama miau. Wow. Miau.
Mwanangu, hongera sana. Ama kweli umepata mji uliokuwa mzuri.
Asante.
Mume wako mwenyewe amejitahidi nakwambia kujenga, mashallah.
Umeona eh? Kajitahidi.
Basi sawa mwanangu, ila mimi bado sitochoka kukwambia mwanangu, kwa sababu anayekwambia ni yule anayekupenda, na mimi ndo kipenzi chako pekee.
Kweli.
Mwanangu, mji huu umeshaupata na tayari umeshaingia hapa mwanangu, ukae kwa miguu miwili, si unanielewa?
Nakuelewa.
Mume anataka malezi, sio mambo ya kihuni. Umlee mumeo, umpende mumeo, umuheshimu mumeo.
Labda mama mdogo mimi nikutoe wasiwasi. Ndoa nimeitaka mwenyewe. Na nimeingia miguu yote nikimaanisha kwamba nimeingia na sitoki. Alafu ile pesa ulikuwa unasema kwamba mimi nitaitumia nusu ya mahari na kuhakikisha kwamba tumia yote. Nimefika mama. Wala hata usijali.
Si unanielewa?
Sina muda huo, sina wakukaa vibarazani kumdiskasi mtu. Sina muda huo, sina wakukaa vipembeni kumsimanga mtu. Na hamsini zangu ai zinanipeleka mbio, aloni amuru Mungu siya malezi. Nyanyua miguu dada, nyanyua miguu. Siya malezi kwa leo, iweje ya walimwengu. Ha! Mie sina muda huo, sinipikie majungu, mie ndo mke mwenzio.
Mbona vishindo hivyo? Ni vitisho vya papa, vitawatisha tu wasiojua. Havimtishi mvuvi akashindwa na kuvua.
Kabisa mamangu.
Mama, mume wangu Mzome ameoa mke huyu mmoja tu, wala hajaoa wake 11. Alafu mimi tangu niolewe hapa sijawahi kumleta mama yangu. Ndugu yangu, naona ulivyokuja kule nje hukuja na mfanyakazi. Sasa nashukuru kwa kuniletea msaidizi wa kuisimamia hii nyumba yangu. Alafu nikwambie tu kitu, nyumbani kwangu umepachafua, inafikia hatua hii marumaru inaota ukungu wa kijani kwa sababu yako wewe. Kilichokukalisha hapa ni kumtega mme wangu, kumvalia vimini. Dada hajawahi kuniambia anitaki hata siku moja. Kayapenda haya majola yangu, sawa eh? Usivyomkalia hivyo ukajua ndio utamteka. Ndugu yangu, Mzome yupo hapa kiganjani na hang'oki, iwe ardhi iwe mbingu. Sasa kwa kuwa umemleta huyo mfanyakazi kibiriti upele, nataka nikune na nitoe makovu ya mwili.
Baby, mbona maandalizi yamekuwa mengi sana, alafu isitoshe umependeza, unaenda wapi?
Jamani Jay, si nimekuambia namsindikiza Kimu mjini? Hivyo.
Lakini Keina, kama Kimu kumsindikiza kwenda mjini, kwani hawezi kwenda peke yake? Eh? Na kama kumsindikiza ndio upendeze kiasi hicho.
Kipenzi, unajua mimi na Kimu ni marafiki wa karibu sana. Alafu kwa kipindi kirefu Kimu hakuwepo. Sasa karudi. Na unajua ukaribu wetu. Ndio maana anapenda kunishirikisha kwenye mambo yake kama kumsindikiza. Na tumemisi mimi na yeye auti zetu jamani.
Sawa. Lakini kuombe tu kitu kimoja. Na kuomba sana wahi kurudi. Maana mimi sijala na siwezi kushinda na njaa muda wote huo. Usichelewe tafadhali.
Sasa baby, unaona Kimu ananiita sasa, nachelewa kutoka.
Yaani ukimwambia tu safari yako basi umeshaisha tu. We Keina! Keina!
Nakuja kipenzi.
Ah, mimi tayari nishachoka. Muda tena kusubiri wewe tu.
Keina, Keina. Keina, subiri basi kwanza.
Unasema nini Rahma wewe? Rahma, mimi huyu ni mama yangu, sawa eh? Naomba heshima. Heshima ifate mkondo wake. Si unanielewa? Alafu mama, achana na huyu mtu. Ujue huyu anatafuta sababu. Ana maneno mengi, afu vitendo hana. Hebu achana na huyu mpuuzi. Tuendelee na maongezi yetu.
We, umesema nini? Sijakumanya. Hey, unaniambia? Aliyekwambia Rahma anaogopa kushindana nani? Yaani mimi sina ile kauli, sijui asiyekuwa na ushindani si mshindani. Mimi ndugu yangu hapa ngangi. Afe kipa, afe beki. Leo na mama yako mmeingia choo cha kilema, mkono ndala mguu ndala. Sasa subirini muone.
Rahma, wewe. Hey. Wengine sisi hatupendi kuongea. We hangaika tu. Mama, hebu tuendelee basi na stori zetu.
Aya. Mfanya kazi wangu. Wanasema house girl.
Yaani ni kila siku ikifika safari yangu mimi lazima tu kasoro itakuwepo. Sasa hizi shemeji.
Salama za kwako?
Ah, salama tu, sijui wewe.
Naona umerudi.
Nimerudi shemeji yangu. Nzuri tu.
Mpenzi wangu, kama nilivyokwambia, namsindikiza Kimu mjini.
Sawa, hamna shida hilo kipenzi, lakini kama unavyojua sijui kupika chochote kile. Kwa nakuomba tafadhali uwahi kurudi, usichelewe. Naweza nikafana njaa humu ndani.
Wala usijali shemeji kwa hilo. Yaani tunaenda faster tunarudi faster.
Ah, sawa, mnasema hivyo hivyo tu, lakini safari za kike mimi nazijua. Naweza mkaanza kuwa wazito wazito barabarani huko mkarudi hapa usiku. Kwa kweli sitopendezewa na hilo.
Usijali shemeji, huyu ni rafiki yangu nampenda sana. Popote alipo na mimi nipo hapo hapo.
Jordan, jamani.
Haya shem, ngoja situwai basi.
Acha basi.
Haya shem, bye.
Okay, bye.
Haya. Wewe, pita kwa.
Naona umejipanga, upo nginja nginja na kupigana. Umevaa heleni dada. Umevaa wigi la 50 kweusi enzi za Mtume Nuhu mpaka sasa Muhamadi. Mama una kipuli puani. Sasa kazi ilokufanya uje ndo utakuwa uifanye. Naomba safisha nyumba ya Mother House. Sijui umenielewa? Mamako ni kiziwi? Mama, nataka hivi ili tambara.
We mtoto.
Nakuuliza una matatizo gani? We huyu mimi ni mama yangu, sitaki umchezee mama yangu, sawa? Wewe kama una mama ni wewe. Si unanielewa vizuri? Tuheshimiane. Na hili nitakuja kumwambia Mzome. Maana unataka kunizoea. Huku ni kunizoea.
Dada tu, kidole na jicho langu. Heshima kwa mkubwa si kwa mdogo. Unavyotafuta heshima kwako, mimi ataniheshimu nani? Mama, piga deki.
Mama. Mama usiwe hivyo.
Wewe.
Basi. Mama, basi.
Wewe unanichukuliaje?
Mama basi. Basi.
Wewe vipi wewe?
Nitakufinyanga finyanga kama tonge la ugali. Unanijua mimi?
Basi mama, inatosha. Basi nielewe mama, hebu kaa chini kwanza, pumzika.
Kwa nini? Kwa nini anataka kunirudisha kule nilipotoka mimi? Anataka nini magereza?
Basi inatosha.
We mtoto. Sitaki kuua kwa mara ya pili.
Mama, hebu acha.
Allah!
Rahma. Rahma. Jiheshimu. Usinichafulie ndoa yangu. Rahma, wewe una ndoa yako, mimi nina ndoa yangu. Tusitafutiane sababu. Kisa tunashia mume mmoja. Sitaki, nimekwambia.
Utataka. Sikiliza nikwambie, mimi hapa kwangu huwaga simwambie mgeni toka, anatoka mwenyewe.
Sasa kama unafanya haya yote ili mimi nitoke umechina. Hapa mwanzo mwisho unalolianzisha nitalimaliza. Mpumbavu mkubwa yeye. Mama, mama nakuomba. Basi. Tuliza pressure, nakuomba, nakujua mama. Basi mama. Basi basi.
Mama, ila lazima unachokifanya unajua.
Dada kidole na macho nyo. Mimi ndio yule mtu ambaye afukuzee ambiwi toka. Mmetoka bila kuomba. Nyo. Nilikuwa sina shida kufanya usafi. Ila mimi naye naekaeka.
Hivi wewe Naila, kwa hiyo wewe ndio ulikaa ukamshauri dada yako aolewe na bwana Mzome. Wakati ule bwana Mzome anajulikana hapa mtaani, hana mbele hana nyuma. Yani yeye pumzi ndo mafanikio yake. Yani akiamka asubuhi katoka kaenda pale mgundini kakaa kapiga piga domo ndo apate 200 300. Ala, nyinyi mnashangaza kweli yani. Yaani ndio siku hiyo kwamba nimeamini nyinyi hapa mna nyota za punda kubebeshwa mizigo, kwa sababu yule dada yako jinsi alivyo sio kuolewa na mtu kama yule. Dada yako ingewezekana kwa nature yenu nyinyi, familia yenu jinsi ilivyo, mnaolewa na watu kama sisi. Ndio maana Naila uwaga sitaki kukuambia kwamba nakuhitaji. Yule bwana Kilamba sio hadhi yako, wewe hadhi yako ni mimi. Ndio maana uwaga sitoki kukupiga voko kila ninapokuona na kuelekeza, kwa sababu bwana Kilamba yeye hana mbele hana nyuma kama ndugu yake bwana Mzome. Mimi hapa ndo nafaa kuwa na wewe. Hivi usinione hivi ujue na kakaa tu mgundini pale na nini, mimi ujue na mambo yangu ujue huko nimeacha Mpemba huko. Mimi Mpemba piwa ujue usichokijua. Mimi Mpemba piwa nakwambia kwetu huko sisi tuna majahazi. Huko naye na ndugu yangu mmoja huyo mtu wa bala kidogo huko kwa kuna migodi. Yaani kama nikikosa kwenye majahazi basi kwenye migodi mimi napata 200 300 na kugea wewe. Kwa ninavyokuona sasa hivi toka uwe na ukaribu karibu na Kilamba, kuwa na mahusiano naye unafifia. Unakuwa kaweusi weusi kidogo, kuna mafuta fulani watakiwa upake wewe kutoka Zenji huko. Mimi ninayo nakupa na ila nakuhitaji mamangu. So kiss. Mwa. Leo kaelewa huyo. Tusikilize jibu. Unanipenda pia? Na asante kwa hilo mamangu, asante.
Umemaliza porojo zako? Muda wote unakusikiliza tu unaongea upuuzi hapa. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja Mpemba. Siku zote wenzio wakiwa wanatongoza, uoga hawawapondei wanaume wenzao. Sijui unanielewa? Alafu unajiita Mpemba. Hicho kikoi unachokivaa wewe, sio kila Mpemba anakivaa. Wezekana kuna mambo mengine humo ndani hatuyajui. Unajisema kwamba mna pesa nyingi, si ndio? Hivyo ulivyo. Bado hujanishawishi. Kitu kingine, mimi ni mke wa mtu jamani. Kilamba ndo mume wangu, ndo ninayempenda. Mbona king'ang'a hivyo wewe baba vipi?
Sasa na ile unachoshindwa wewe nini hapo? Ukiona kwamba nakung'ang'aniza nikomoe nikubalie mambo mengine yaendelee, kuna ubaya hapo? Usichokuelewa wewe Naila, mimi ni Mpemba. Hey, kama unavyoniona hivi wewe Naila, alafu toka uwe na mahusiano na bwana Kilamba, rangi yako kwanza imefifia. Kuna mafuta kutoka Pemba, mafuta ya karafuu natakiwa upewe wewe upake, uwe unang'aa unamelemeta, yani kizani nikiwa mimi nataka mambo yangu. Mzigo muda wote hivi 4G. Elewa wewe.
Wewe unatakiwa unajielewa.